بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Leo katika usiku huu wa Ijumaa ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa Safar katika mwaka wa 1443, ambayo ni sawa na usiku wa tarehe 17 wa mwezi wa 9 wa mwaka wa 2021, tunakutana tena katika majalisi zetu za hadhihi mafahimuna kwa lengo la kubatilisha madai ya uzushi na uongo yanayoletwa na maadui wa da'wa as-salafiyya, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, kwa lengo la kutaka kuwachafua. Na miongoni mwa walioshika bendera hii ya kufanya tashwih na kufanya tamthil, kutaka kuwakimbiza watu wakidhani kwamba wanaweza na kutaka kuwachafua watu, miongoni mwa walioshika bendera hii ni ndugu yetu mmoja akiitwa Abu Eid, Sheikh Muhammad Eid, ambaye mazungumzo yetu kwa wingi hivi sasa katika silsila hizi yanamhusu yeye, kwa sababu yeye ndiye aliamua kujitokeza katika mapambano haya akidhani kwamba atayaweza na akidhani kwamba ataweza kufikia katika lengo. Lakini sisi tunayakini kabisa kwamba mapambano haya hatayaweza kihujja na dalili, kihujja na adilla ya kisheria, kwa vile alivyoanza na anavyoelekea kuna kushindwa kwa wazi katika kudhihirisha hujja. Na hili ni kwa kila anayetaka kutetea batil na kila anayetaka kuipiga vita haki na watu wake, hataweza kufanikiwa hata kama atatumia nguvu kubwa Pengine kwa ushawishi alionao au wafuasi alionao, au kama watu wana mali basi kwa mali walizokuwa nazo, au kama wana vyeo kwa kutumia vyeo walivyokuwa navyo na madaraka na mamlaka. Vyote hivyo havitaweza kupambana na haki na ukweli. Vikisimama mbele ya haki na ukweli, kutaka kuzuia ukweli na haki, basi vitaporomoka. Na hiyo ndio sunnatullahi fi khalqihi. Wa nasalullaha ta'ala an yansura hadha ad-din. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika wa ibadaka almu'minin. Na bila shaka mnakumbuka kwamba katika majalisi zetu zilizopita tulifafanua kwa faida ya wasikilizaji juu ya suala la Uwahabi na madhehebu ya Uwahabi, na tulivyoonyesha namna Sheikh Abu Eid asivyokuwa na hoja katika suala hili kwa mara ya kwanza na mara ya pili, na hasa mara ya pili pia alipokuja ndio akaleta ushahidi wa wazi wa kuonyesha ya kwamba uwezo wake katika kulizungumzia jambo hili bado, yani uwezo wake hakika hasa si kwa kudharau, uwezo wake katika kulizungumzia jambo hili ni mdogo, na maegemeo yake makubwa ni kutumia vitabu na maneno, vitabu vya maadui na maneno ya maadui wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kadhalika Ahlus Sunna ambao wanaitwa kwa jina la Uwahabi wanatumia vitabu vya maadui wa watu hawa ili kuwapaka matope na kuwachafua, na hana sehemu nyingine ya kukimbilia wa ila maneno ya wanawavyuoni wa Kiislamu ambao hawakuwa si mawahabi, kadhalika na baadhi yao ni katika wenye chuki na hao mawahabi, wametoa ushahidi wa wazi kabisa kuonyesha ya kwamba kile walichosimamia Ahlus Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun na wale wanaomtetea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba hawa wamesimama katika msimamo wa haki. Jambo hili Abu Eid ameshindwa kulivunja. Wa anna lahu dhalik, ataweza wapi kufanya namna hiyo? Sasa kuna nukta moja muhimu sana pale tulipomtaka alete ushahidi juu ya uwepo wa Uwahabi bila ya kutumia vitabu vya maadui, akatuletea kitabu cha Dr. Muhammad Yusuf Bilal ambaye tumeona kwamba yeye ni mustashar wa turuqi za kisufi katika kupambana na ahli sunna wal jamaa, na ni muasisi wa mawaqi mbalimbali, yani website mbalimbali ambazo zimeanzishwa maalum kwa ajili ya kupambana na mawahabi. Yeye akaja na kitabu chake ambacho jina lake tu kinaonyesha ya kwamba huyo mtu mwenyewe hayuko sawa sawa katika kuyafahamu mambo haya, kwa sababu yeye anazungumza, anasema mausuatu bid'i khawarij az-zaman, kitu kama hicho, lakini pale chini ikaja jina bid'u as-salafiyyati al-wahabiyya fi hadmi ash-shari'ati al-islamiyya, bid'a za masalafi wa kiwahabi katika kuvunja sheria za Uislamu, kwamba hawa mawahabi wameleta bid'a ambazo zinavunja sheria ya Kiislamu. Na akisema mawahabi katika nchi hii anatunyosha vidole sisi, na mara nyingine utaja hasa kwamba na wewe katika hao. Sasa sisi tuko katika kuvunja sheria ya Kiislamu kwa madai ya Abu Idi ambayo yamejengwa kupitia anwani ya kitabu hiki na kukisifu sana na kumsifu mtunzi wake. Sasa katika yale aliyoyataja kwenye hicho kitabu, Katika yale mambo matano baadhi yake tumeyajibu, lakini kuna moja ambalo tutapenda tulizungumzie leo, na ni tuhuma ya kwamba sisi hatuna madhehebu. Tuhuma ya kwamba sisi hatuna madhehebu. Hapa nitamnukuu kidogo, alafu tutatoa ufafanuzi juu ya jambo hili. Katika aliyozungumza, miongoni mwa maneno yake ya uzushi aliyotuzushia na miongoni mwa madai yake ya uongo aliyoutunga, Abu Eid anasema kwamba sisi tumezua bid'a ya kutokuwa na madhehebu, akimnukuu Dr. Muhammad Yusuf Bilal na akasherehesha maneno yake, na hapa ninamnukuu, anasema kwa hiyo kuna bid'a ya bid'atu alla madhhabiyya, bid'atu alla madhhabiyya, bid'a ya kutokuwa na madhehebu. Hawa mawahabi hawa, asema hawa mawahabi wameleta bid'a ya kutokuwa na madhehebu. Wahabi katika ubora wake ukimtingisha hivi hivi, wewe madhehebu gani? Yeye hana madhehebu. Yeye mwenyewe hujifanya ni imamu, kisha yeye hutwalii vitabu kama imamu wote, kisha akajigeuza imamu mkuu, akatafuta njia sahihi, na ndivyo alivyo huyu Kasim Mafuta.
Kwa hiyo kuna bid'a pia ya alla madhhabiyya, kuna bid'a yaitwa bid'atu la madhhabiyya, bid'a ya kutokuwa na madhhab, bid'a ya kutokuwa na madhhab. Hawa mawahabi wameleta bid'a ya kutokuwa na madhhab. Wahabi katika ubora wake ukimtingisha wewe madhehebu gani? Yeye hana madhehebu. Yeye mwenyewe hujifanya ni imamu. Kisha yeye hutwali vitabu vya maimamu wote, kisha yeye akajigeuza imamu mkuu kutafuta njia sahihi. Na ndivyo alivyo huyo Kasim Mafuta.
Kisha akaendelea kuzusha tena, azusha na huku afanya kejeli, asema Bwana Sheikh Kasim Mafuta, wewe madhehebu yako ni nini? Kumbe wewe huna madhehebu eh? Na wewe eti una akili kama za kina Imamu Nawawi eh? Imamu Ahmad, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, eti wewe unatwalii wale wote, kisha unaelekeza Uislamu sahihi ni huu, wenzako ndio hao eh? Do, subhanallah.
Kama namzulia muulizeni Bwana Sheikh Kasim Mafuta, wewe madhehebu yako nini ni? Kumbe wewe huna madhehebu ila wewe eti una akili kama kina Imamu Nawawi, Imamu Ahmad, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i. Kwa eti wewe unawatwalii wale wote, kisha unaelekeza Uislamu sahihi ni huu, wenzako ndio hao Du, subhanallah.
Haya ni maneno ya Abu Eid. Hili ni katika yale tuliyotangulia kuyataja katika utangulizi wetu kwamba yeye ana tabia ya kuanzisha mada ndani ya mada. Ukimjibu kisha akawa hana la kusema, atasema hiyo sio mada yetu. Ala, wewe si ndio ulileta. Sasa sisi tunamjibu kwa kumwambia subhanak hadha buhtanun adhim, subhanak hadha buhtanun adhim. Huu ni uzushi mkubwa kabisa. Iftira yaftari ala ikhwanihi almuslimin, anawazushia urongo ndugu zake Waislamu. Sasa ilikuwa jibu hili tu linamtosha Abu Eid. Alafu yeye aje mara nyingine asema sikuzua uongo, nina hujja na hoja yangu ni 1, 2, 3. Lakini tunajua hana, ameamua tu kujisemea. Kwa hiyo tutamwacha na uzushi wake yeye mwenyewe abaki nao, wala hatumwambii omba msamaha, wala hatumwambii rekebisha kauli, kwa sababu hana ushahidi juu alichokisema na hayuko tayari kurudi nyuma kuyafuta aliyoyasema, kwa sababu yeye katika upinzani na ushindani. Akifanya hivyo atawatangazia watu kama kashindwa, na yeye ni bwana mkubwa mshindi asiyeshindika.
Atakubali wapi? Na kama si hivyo, arudi afute kauli hii au atuletee al-adilla al-muqni'a juu ya madai yake. Na sisi tukishindwa kuyabatilisha madai yake, basi uongo tuturudia sisi, na watu watasikia, wataelewa, wao watahukumu baina yetu. Sasa kwa kuwa yeye ameamua tu kuleta maneno haya kwa faida ya sisi, tutawaelezea wasikilizaji wetu ili wapate faida katika nukta hii, kwa sababu kuna watu wanaotafuta ilmu, wanatafuta faida za kielimu, kuna wasikilizaji wanataka kujua haki wengi tu. Kwa hiyo hatuwezi kuwanyima faida kwa sababu ya mtu fulani na mtu fulani. Mimi nitamjibu kwa maneno aliyoyaandika al-Imam As-Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake hiki Fathul Mannan. Kitabu chake hiki Fathul Mannan. Huyu ni katika wanawachuoni wakubwa wa Baghdad kule Iraq, rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika ukurasa wa 241 tuliwahi kuzungumza huko nyuma, tukataja kauli za huyu Al-Alusi kwenye kitabu chake Tarikhu Najd, kauli ya al-Imam Shawkani katika Al-Badr at-Tali', kauli ya al-Imam Al-Hajjawi katika kitabu chake Al-Hajjawi katika kitabu chake, nimesahau sasa hivi, sikumbuki kitabu gani, lakini tulinukuu kauli yake juu ya jambo hili. Alhasil, yale yote tuliyotaja hayakumfaa. Sasa labda tumgeuzie tena, tumpa kitabu kingine, Fathul Mannan. Al-Imam Mahmud Shukri Al-Alusi rahimahullahu ta'ala anasema, wa ahlu Najd, anaozungumzia wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab waliokuwa huko Najd, sehemu za Uyaina na Dir'iyya na sehemu nyinginezo. Anasema wa ahlu Najd lam yabtadi'u madhhaban min tilqa'i anfusihim bal al-ghalib minhum ala madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal والقليل على مذهب أبي حنيفة والشافعي ومالك رحمهم الله في الفروع والأصول. Anasema na watu wa Najdi hawakuzusha madhehebu wao wenyewe kutoka katika nafsi zao, bali aghlabu katika wao wako katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, na wachache wako katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa na Imam Shafi'i na Imam Malik rahimahumullah, Allah awarehemu katika tanzu na misingi, yani katika sheria na katika itikadi, katika sheria na katika itikadi, ndio katika fil furu'i wal usul. Sasa hivi ndivyo wanavyothibitisha wanawachuoni walioishi katika zama hizo. Wewe Abu Idi ni nani useme tu maneno yako na huyo daktari wako wa Kiazhari kama tulivyomtaja yule daktari wa kuvaa mabuga? Wewe na yeye ni kina nani nyinyi mpaka mzungumze vitu ambavyo havipo, halafu watu hawakubalia? Basi leteni hujja, thibitisheni madai yenu. Kwa hiyo katika hili tutalazimika turudi kule mwanzo, utuelezee uwahabi ni nini, ili uthibitishe kwamba hayo ni madhehebu mengine yasiyokuwa haya madhehebu yaliyotajwa na wanawachuoni. Kwa hiyo wao hawakuzusha madhehebu mpya. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wao katika madhehebu hizi zilizotajwa. Kwa hiyo utawakuta hao nyinyi ambao mnaoita mawahabi, baadhi yao wako katika madhhabi na ndio wengi, kama vile nchi ya Saudi Arabia na zile nchi za Gulf, kwa asilimia kubwa hao mnaoita mawahabi Madhhabi yao ni madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, na ndio madhhabi inayotumika katika duru al-qada na al-ifta. Yani ukienda al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudiya, qadha yao, masala ya ukadhi na hukumu zao zimesimama juu ya madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal mpaka hii leo, wale ni Hanabila, na mwongozo wao ni alkitabu was sunna ala fahmi salaf salih. Hivyo hivyo majirani zao katika nchi kama za Al-Kuwait, kama vile Al-Bahrain. Tunajua kwamba ziko madhahibi nyinginezo katika baadhi ya nchi hizo, lakini tuzungumzie ile aghlab katika nchi hizi, hasa serikali zao, hasa hususan serikali. Na hili dunia nzima walijua, ila wewe tu na Daktari Muhammad Yusuf Bilal. Si kwamba hamjui, mwajua, lakini mnataka kuufunika huu ukweli. Lakini pia salafiyun, ahlus sunnah wal jamaa, walioko katika nchi nyinginezo, wako ambao wanafuata madhhab Imam Malik bila taasub, wako ambao wanafuata madhhab Imam Shafi'i bila taasub, wako ambao hufuata madhhab ya Abi Hanifa bila taasub. Sasa kama hufahamu hilo, unatakiwa ufahamu. Hata sisi katika mahadi yetu hii, mahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tulisema sisi katika mashairi abiyati zilizoandika, fadumia Ibn Taymiyyah mudhi'an binurika fa anta sirajuna idh al-jahlu adlama ulumuka balsamun tudawi nufusana fa anta tabibuna idh ad-da'u adhama. Kisha tukasema aqidatuna sunniyatun salafiyyah tarakna tahazzuban baghidan mudhammama wa nahju as-sahabati al-kiram tariquna wa man jaa ba'dahum jihadan wa makruma wa madhhabu Shafi'i manatu durusina alayhi nu'assilu al-masail rubbama wa fi ardi Tanga kana mabda'u darbina فأنعم بها أرضا وشعبا معظما. Nikataja pale ana ibn Mafuta Qasim jaa kunyati Abul Fadhl rajia min Allah an'uma, mpaka mwisho katika beti za takriban 17. Na madhhabi ya Shafi'i ndio mahali pa kutundikiwa durusi zetu katika madhhab, masala ya kimadhhab. Sisi hufunga masaili yetu katika madhhabi ya Shafi'i. Alayhi nuassilu almasaila rubbama, na juu yake sisi tuna asili masail mara nyingi, kwa sababu neno rubbama katika lugha ya Kiarabu ni neno mushtarak, lina maana ya qilla na kathra, wingi na uchache. Utasema mathalan rubbama yanjahu almuhmil, rubbama yanjahu almuhmil, mara chache atafaulu mtu mwenye kupuuza, mtu ambaye ghairu mujtahid, hajitahidi katika masomo, mara chache. Lakini rubama yawaddu alladhina kafaru, yasoma kwa takhfifu, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, mara nyingi watatamani wale ambao wamekufuru lau wangelikuwa ni Waislamu huko duniani. Na neno kama hili amelitumia al-Imam al-Iraqi katika alfia yake aliposema wastakhraju ala sahihi kaabi awanatin wa nahwihi wajtanibi, asema wajtanibi azwaka alfadh almutuni lahuma. Alfia ya Iraqi nasoma anasema wajtanibi azwaka alfadh almutuni lahuma, ndio mahali penye ushahidi hapo. Idh khalafat lafdhan wa ma'nan rubbama. Jazakallahu khairan. Anasema wastakhraju ala sahihi kaabi awanatin wa nahwihi wajtanibi azwaka alfadh almutuni lahuma Idh khalafat lafdhan wa ma'na rubbama, pale anakusudia rubbama kwa maana zote mbili, ikirudishwa katika alfadhi na maana ya kathra, ikirudishwa katika maani na maana ya qilla. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema kutumia alfadhi ambazo ni mushtaraka katika mambo ni jambo lisilokubalika, yani halipendezi, ni makruh. Lakini Shafi'ia, al-Imam Shafi'i anaona ni jaiz, na muallifu huyu al-Iraqi ni Shafi'i wa ana kama. Kwa hiyo alayhi nuasilu al-masaila rubbama. Na walillahi alhamdu, vitabu tunavyosomesha hapa ni hivyo vitabu vya fiqh vya Imam Shafi'i rahimahullah. Watu hapa husoma vitabu vya Shafi'ia, hizo Umdatu Saliki, hizo Al-Ghaya, tena Ghaya zahifadhiwa hapa na sharhi yake na shuruhati zake, matunu ya Zubad na vinginevyo. Hivi vyote ni katika vitu ambavyo vinathibitisha ya kwamba sisi tufuata jambo hilo. Nisirefushe sana maneno eh? Lakini sisi tulivyofunzwa na mashekhe zetu katika hili, labda hili ndio ambalo tunalaumiwa, ndio sababu ya kulaumiwa. Kwanza, kabla ya kuingia katika hali tuliyofunzwa na mashekhe zetu, Abu Eid, hebu aangalie vizuri, maana huyu jamaa sija akamuingiza mahali ambapo sipo. Aangalie vizuri maana ya neno bid'a. Unapotuambia kwamba mawahabi, unapotuambia kuwa mawahabi wamezusha bid'a ya kutokuwa na madhhab, bid'atun la madhhabiyya, maana yake ni kwamba mtu ambaye hana madhhab atakuwa amefanya bid'a. Swali, bid'a ni nini kikwako wewe? Sema bid'a ni nini? Leta taarifa zako unazozijua wewe, alafu waambie Waislamu kwamba sasa hii bid'a, alafu ni zile bid'a nzuri au bid'a mbaya, ili tusiwe tumewasemea. Lakini sisi tunavyofahamu bid'a, na ndivyo walivyoarifisha baadhi ya wanawachuoni, na wengine wakazikusanya taarifati za wanawachuoni mbalimbali kama Alimamu Shatibi na wengineo, wakatoka na kauli juu ya kwamba bid'a maana yake ni al-amal au kullu amalin qama al-muqtadi li fi'lihi ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam وانتفى المانع منه ولم يفعله هو ولا أحد من أصحابه. Bid'a ni kila amali, ni kila amali, amali iwe ni ya kauli, amali iwe ya qalbi, amali iwe ni ya jawarih, amali yoyote anayoitenda mtu akawa anajikurubisha kwayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali yoyote ambayo muktadhi wake ni lenye kuhukumilia, lenye kupelekea, lenye kusababisha, kama almuqtadi li fi'lihi, lile lenye kuhukumilia juu katika kutendwa kwake, limepatikana, lilisimama, lilikuwepo. Kama almuqtadhi, ulipatikana, ulisimama muqtadhi, unanielewa? Ile sababu iliyopelekea kufanywa kwake ilipatikana katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakukupatikana kizuizi cha kumzuia kulifanya jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha asilifanye yeye wala yoyote katika maswahaba zake, kwa maana akawa hakuwafundisha hivyo. Jambo hilo ndio linaitwa bid'a. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki, ambaye alikuwa ni mufti Shafi'ia katika wakati wake, mwenye kitabu maarufu sana katika vitabu vya fiqh ya Kishafi'i, vitabu vingi, lakini kimoja katika hivyo ni Tuhfatul Muhtaj, ambayo ni sharhi ya Al-Minhaj. Yeye alipolielezea jambo hili, taarifu hii pia yeye ameitaja kama hivyo na mfano wake katika Al-Fatawa Al-Hadithiyya alipotaja akatoa mfano akasema kal adhan wal iqama fi al-eidain, au kama qala rahimahullah, kama vile kuadhini Au kufanya kuleta iqama katika swala za Idi mbili, kwa maana kwamba hii ni amali, sababu ya kufanyika kwake ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye, lakini hakufanya yeye wala masahaba. Kwa hiyo kufanya kuleta adhana siku ya Idi katika swala ya Idi ni bid'a, tena bid'a mbaya. Na kile taksimu ya bid'a pia ameielezea pale, lakini almuhim ni kwamba ni jambo la bid'a. Huo ndio mfano wa bid'a. Sasa tufanye tatbiki ya madhehebu, umadhehebu. Je, waingiaje katika bid'a hapa? Kwa maana ya kwamba wataka kutuambia umadhehebu ule ushafiia, uhambali, umalikia, uhanafia ulikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi badala ya kushikamana ile hali waliokuwa nao katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam za umadhehebu huo, sisi tukazusha kuuacha, tukaleta albid'atu tarkiya, bid'a ya kuacha. Ndio hivyo, maana maneno yako yafahamika hivyo. Ikiwa bid'a kwa maana hii, wa illa, hebu waelezee Waislamu bid'a ya kutokuwa na umadhehebu bid'a vipi, ili Waislamu waelewe. Lakini najua kwamba wewe hukutafakari jambo hili, umemuiga shekhe wako unayemsifia sana Muhammad Yusuf Bilal, doktor, na huyu ndio alikuingiza huko, kwa sababu hufanyi utafiti katika mambo. Na Waislamu wako faida, usizungumze maneno bila utafiti. Pima ibara unazozungumza, hii maana yake nini, maana ile nini, kwa sababu hizi ibara ndio zina maana, zimejengwa juu ya maana. Na sisi tutahukumu kwa matamko yako unayozungumza, hatuhukumu yaliyomo ndani ya moyo wako. Kwa mimi ilikuwa makusudio yangu ilikuwa vile, tuambie vile unavyosema, tutahukumu. Bifika na dinu bimafika, bifika na dinu bimafika. Haya ni maneno maarufu ya wanawachuoni pale wanapowajibu mukhalifin. Kwa hiyo sisi tutakuhukumu, situlaumu, tutakuhukumu kwa vile ulivyosema. Nia yako tutakuacha wewe na Mola wako. Mimi nilikusudia kwamba bid'a hiyo, shauri yako mwenyewe sasa. Lakini sisi tulivyofunzwa na mashehe zetu tulipokuwa tukisoma, na hii ndiyo kheri ya kusoma.